Mkurugenzi wa Eagleentertainment Awards Hassani Kuku ametangaza ujio mpya wa tuzo za Eagleentertainment Awards kwa mwaka 2024, ambapo awali zilikuwa zikifanyika wilaya Sengerema peke yake. Kwa mwaka 2024 amekuja kivingine zaidi, ambapo tuzo hizi zitafanyika kanda ya Ziwa zikijumuisha mikoa 6 na zikitarajiwa kutolewa mwanzoni mwa mwezi Disemba mwaka huu hapa 2024. Tuzo hizi zina lengo la kuwaongezea thamani wapambanaji wote kutoka katika sekta tofauti tofauti ikiwemo wasanii, madirekta wa nyimbo na waandishi wa habari. So stay ready kwa ajili ya tuzo za Eagle Entertainment. In news update, it's your boy Gedwise. Call me Hustler if you're there.
Tuzo hizi tumezianzisha mwaka 2001 tukiwa na tuzo 12 na tulizianzisha tukiwa katika level ya wilaya, lakini kadri tulivyokuwa tukiendelea tuliweza kuzitanua kutoka tuzo 12 mpaka tuzo 21. Huu ni mwaka wa 4 toka tumezianzisha tuzo hizi, na kama mnavyoona kwenye mabango yetu hapa, kwenye cheti zetu, kwa maana hizi nyota zimepresent hizo tuzo ngapi? 4, kwa maana ya miaka 4. Lengo la kuwaita ni kuja kuelezea na kuelezea umma kuhusu tuzo za mwaka huu 2024. Kwa mwaka huu tumepanga kuzifanya hizi tuzo kuwa za kanda ya Ziwa, tukiwa na maana kwamba kanda yetu ya Ziwa kwa maana ya mikoa 6 tumekuwa hatuna tuzo hizi. Sasa baada ya mimi kukaa na kamati yangu tukashauriana, tukasema kwa nini tusije na kitu kama hiki ambacho kitakuwa kinaibeba sura ya kanda ya Ziwa. Lakini mwisho wa siku makubaliano yetu sisi ikawa ni twendeni na wazo la kuzifanya kuwa tuzo za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa ajili ya kuzitambulisha hizi tuzo kwa maana ya kanda ya Ziwa, lakini pia kujua utaratibu wa hizi tuzo zitakuwaje, zitafanyikaje, tutawapataje washiriki na mambo mengine. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tuzo hizi ni za kanda ya Ziwa, lakini tuliamua kuzifanya ziwe sehemu ya Sengerema kwa maana ya identity, kwamba ndiko ziliko anzishiwa. Kwa maana hiyo tukaona kituo cha kutukutanisha wote iwe ni Sengerema. Kwa hiyo hata hizi za mwaka huu zitatokea Sengerema, kwa maana mikoa yote 6 tutaikaribisha Sengerema. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, leo pia ni siku ya kufungua pazia la kuwapata washiriki. Tutawapataje? Ndio maana tukawaita ili pia nyewe mtusaidie kufikisha habari kwa makundi yote ambayo tumekusudia kuyashirikisha katika tuzo hizi. Na kwa nini tunafanya hizi tuzo? Tunafanya hizi tuzo kwa sababu ya kuwaongezea thamani wahusika katika sekta mbalimbali. Tumekuwa na vipengele vingi sana ambavyo watakuja kuviongea wenzangu hapa, na tunafanya hivi kwa sababu si tuliona watu wanafanya vitu vingi sana katika jamii, na kwa sababu wanafanya vitu vingi sana katika jamii, sisi kazi yetu ni kutambua mchango na thamani ya vile vitu wanavyovifanya wale watu. Ndio maana tukasema tuje na ili wazo la tuzo kwa level ya kanda ya Ziwa, ili at least mikoa 6, kwa sababu watu wanafanya vitu vingi. Kuna wasanii, kuna waigizaji, kuna wapiga picha, kuna kada mbalimbali ambazo baadaye mtakuja kusomewa zile category. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa mwaka huu dirisha sisi tutalifungua leo tarehe 2 mwezi wa 10, na Mungu akitujalia tunategemea tulifunge tarehe 23 mwezi wa 10, kwa maana ya kuwapata washiriki na kufunga kwa ajili ya kupisha mchakato mwingine.
Majina yangu naitwa Albert G Sengo, ni meneja wa promotion katika tuzo hizi za Eagleentertainment Awards. Kwanza kabisa tutakuwa tuna Best Male Artist of the Year, yani huyu ni msanii bora wa kike wa mwaka. Vile vile tutakuwa tuna tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka.
Hali kadhalika tutakuwa tuna wimbo bora wa mwaka. Tutakuwa tuna best music video director of the year, yani mwongozaji bora wa filamu za muziki wa mwaka, na vile vile tutakuwa tuna mpiga picha bora wa mwaka. Hali kadhalika tutakuwa tuna tuzo ya tamasha bora la muziki la mwaka. Vile vile tutakuwa tuna MC bora wa mwaka. Kama hiyo haitoshi, tutakuwa tuna DJ bora wa mwaka. Na tutambue kabisa kwamba tuzo hizi zinawahusu watu wa kanda ya Ziwa, ndio watakao wanahusika na kunufaika na tuzo hizi. Vile vile tutakuwa tuna mtangazaji bora wa mwaka kutoka katika vituo vyetu mbalimbali, either television au radio, atapatikana. Vile vile tutakuwa tuna filamu bora ya mwaka. Tutakuwa tuna tuzo vile vile ya mwandishi bora wa habari za mazingira, na hii itakuwa ni katika kuhamasisha kuhusiana na utunzaji wa mazingira, jinsi gani huyu mwandishi aliweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo mwisho wa siku zikaja zikafanyiwa kazi na mapinduzi yakaja yakapatikana, na mwisho wa siku tuko katika taifa ambalo liko salama zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tuna tuzo hiyo ya mwandishi bora wa habari za mazingira. Hatujaishia hapo tu kwa waandishi wa habari. Tutakuwa tuna tuzo ya mwandishi bora wa habari za kupinga vitendo vya ukatili. Moja kati ya sehemu muhimu sana hizo, ukatili wa kijinsia upo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo this time pia tutawajali watu hawa, tuone jinsi gani tunavyoweza kuwahuisha na mwisho wa siku wakahamasika zaidi kuandika habari hizi za kupinga na kuzuia vitendo vya ukatili katika jamii. Tuzo ya 14 ni msanii bora chipukizi wa mwaka. Tunataka kwa wale waliopo, basi wale wengine ambao wanakuwa sasa pia na wao wanapewa moyo, waone kabisa kwamba wana safari ndefu ya kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ili kuleta mapinduzi katika masuala mazima ya sanaa. Vile vile tutakuwa tuna msanii bora wa mwaka wa hip hop. Tunajua hip hop mara zote imekuwa ni moja kati ya majukwaa ya muziki ambao unapeleka mashairi yenye kughani kuhusiana na maisha halisi. Sasa ndani yake kutakuwa kuna vigezo ambavyo vitakuwa vimezingatiwa humo kuona jinsi gani basi masuala ya mashairi kugusa jamii na vile vile kuhamasisha vitu ambavyo ni positive zaidi yanazingatiwa. Tuzo ya 16 ni kundi bora la wajasiriamali. Kwa hiyo kundi bora la wajasiriamali litatizamwa na litakuwa kuna vigezo vyake. Nia na madhumuni ni yale yale tu kwamba tupate wajasiriamali wanaojitambua, wajasiriamali walio na kiu ya maendeleo. Tuzo ya 17 ni mwigizaji bora wa kike wa mwaka. Filamu zinafanyika katika maeneo mbalimbali kanda ya Ziwa, lakini mwisho wa siku, je, wale waliomo mule ndani wanatambua umuhimu wa kufanya vyema au kufanya kazi kwa ushindani? Basi tuzo ya mwigizaji bora wa kike wa mwaka itakwenda kuzungumza. Mwigizaji bora wa kiume wa mwaka pia kwa upande wa wanaume tutawatizama katika muktadha huo. Tuzo ya 19 ni Best Film Director of the Year, mwongozaji bora wa filamu kwa mwaka husika 2023 2024, naye atakwenda kutafutwa. Tuzo ya 20 itakuwa ni Best Music Producer of the Year, producer mkali wa muziki atasakwa na kupewa tuzo yake. Halikadhalika tuzo ya 21 itakuwa ni msanii bora wa muziki wa asili. Muziki wa asili tunaona jinsi gani ulivyo na nguvu upande wa kanda ya Ziwa, na kuna wengine ni mashahidi wakina Baba wanaingia huko vijijini, wanakutana na muziki unapigwa disco mwanzo mwisho wa asili. Sasa je, hawa ambao wanaleta mapinduzi haya na vile vile kudumisha mila na desturi za sisi wana wa kanda ya Ziwa, tunawatizama vipi? Wanajivunia vipi kuhusiana na mafanikio yao? Kipi kielelezo? Basi Eagle Entertainment Awards kwa mwaka 2024 zitakuwa ndio kielelezo cha kuonyesha thamani yao. Tutatizama vile vile wimbo bora wa mwaka muziki wa asili. Katika nyimbo hizo hizo ambazo zinafanywa na wasanii hao, tutatizama kwamba ni wimbo gani ambao umeweza kuwatikisa watu, aidha kutoka kabila la Wahaya, kutoka kwa Wasukuma, kutoka makabila yote ambayo yanazunguka kanda yetu ya Ziwa hapa. Tutakwenda kutizama wimbo upi hasa ambao una vigezo hivyo vya kuwa wimbo bora wa mwaka muziki wa asili. Tuzo ya 23 itakuwa ni msanii chipukizi wa mwaka. Tutakwenda kumtizama huyo kwa vigezo vyake, na vile vile kutakuwa kuna best upcoming director of the year. Kuna madirector pia ambao wanakuja wanachipukia, na tunaona kabisa wanakuja na wanasema wanakuja na vihusishi vya kibunifu katika soko. Tunaona hata katika tasnia mfano za habari wanakuja vijana ambao wanakuja na mawazo mapya. Pia katika upande wa masuala ya uongozaji filamu pia kuna watu ambao wana kariba kama hizo. Kwa hiyo huyo pia ana tuzo yake. Na vile vile tutakwenda kutizama Best Female Gospel Artist of the Year, msanii bora wa kike wa muziki wa Injili. Tunaona kabisa kanda ya Ziwa wasanii wetu wengi tu wanafanya vizuri, wengine wanatoka wanakwenda kufanya, wanakwenda kupata ajira za muziki wa Injili katika mikoa mingine na kadhalika na kadhalika. Sasa tunataka tuanze kuwathaminisha kutoka hapa nyumbani. Tuzo ya 26 itakuwa ni Best Male Gospel of the Year, ndio Gospel Artist of the Year. Kwa hiyo pia kwa upande wa wanaume tutakwenda kumtizama ni nani ambaye kaibuka kinara katika sekta hiyo, ili mwisho wa siku tumpe stahiki yake. Tuzo ya 27 itakuwa ni wimbo bora wa muziki wa Injili. Tutakwenda nao kuangazia kwa vigezo ambavyo tayari vimekwisha ainishwa na kamati. Na tuzo ya 28 itakuwa ni Best of All Time Traditional Artist, yani msanii bora wa miaka yote katika muziki wa asili. Tuna mifano mingi tu, siwezi nikapiga debe sasa hivi isije tukasema kwamba tumepanga lakini kwa jicho la mtu mmoja mmoja anaweza akasema kabisa kwamba kuna mama yule kafanya vizuri, kuna baba yule kafanya vizuri, wakina Manoni, sijui wakina Saida nini, wote wanaingia katika huu mchakato ili mwisho wa siku tupate yule wa muda wote ni nani ambaye kaweza kung'ara hivyo na akaweza kuakisi kile ambacho tunachokihitaji katika tuzo hizi. Tuzo ya mwisho kabisa ambayo sio ya mwisho kwa umuhimu, nahitaji ya mwisho hapa kwa sababu nataka kuikazia, ni tuzo ya heshima katika masuala ya uongozi. Je, itakwenda kwa nani? Yote haya yapo katika mabano na vigezo na masharti navyo vitazingatiwa.
Majina naitwa Oscar Zakaria, ni mratibu wa hizi tuzo za Eagle Entertainment Awards 2024. Mimi kikubwa nilikuwa nataka nitoe taarifa kwa waandishi wa habari, hususan kwa zile tuzo nne: tuzo za waandishi wa habari upande wa ukatili wa kijinsia, tuzo ya mazingira pamoja na elimu. Tuzo hizi baada ya kazi kuwasilishwa, ambako dirisha inafunguliwa leo mpaka tarehe 23. Tuzo hizi majaji watakuwa ni wahariri wa vyombo vya habari kwenye zile tuzo 28, lakini tuzo ya mjasiriamali bora yenyewe watahusika maafisa maendeleo wa jamii kutupatia mmoja, kama ni Sengerema, Mwanza, kutokana na kazi wanazozifanya. Na hizi tuzo zingine zote zilizobaki zenyewe ni watu watachagua. Hakutakuwa na paneli ya majaji kusema msanii bora wa mwaka huu ni fulani. Kwa hiyo kupitia website ya www.eagleentertainmentawards2020, nirudie, kupitia website ya www.eagleentertainmentawards.co.tz watu watashuhudia huko. Baada ya zoezi kufunguliwa na kuchaguliwa washiriki, wananchi ndio wataamua. Kwa hiyo kabla ya mshiriki hajaja kwenye event siku ya tarehe 12, 14 mwezi wa 12, tayari matokeo yanakuwa yako wazi. Kwa hiyo ni wao wenyewe wasanii kujihamasisha, kuhamasisha washabiki wao wapigie kura. Hakutakuwa na majaji, majaji ni wananchi, tofauti na hizi tuzo za waandishi wa habari ambazo ni wahariri wa vyombo vya habari ndio watahusika na kupatia mshindi. Kwa hiyo zoezi litakuwa ni wazi.
Kwa hiyo ni tofauti na tuzo zingine. Tuzo hizo nazo zinatumwaje kazi zao? Kwa upande wa wasanii wa mziki watatuma kupitia namba ya simu na email pia, ambako kwa upande wa namba ya simu ambako itatumika kupokea kazi ni 0755 322 445. Hiyo ni namba ambayo itatumika kupokea hizo kazi. Lakini pia kwa upande wa email ni hassankuku9@gmail.com. Utatuma kazi yako kama ni msanii au linki ya video yako, lakini ukijielezea unashiriki kategori ipi. Kwa hiyo hivyo ndio mfumo ambao tutapokea, na mfumo wa kuwapata washiriki ni wananchi ndio wanaamua, lakini matokeo watapata kupitia website ya www.eagleentertainmentsaward.co.tz. Asanteni.
Nipende kutumia fursa hii kama mwandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa naipongeza hii kampuni ya Eagle Entertainment, inayafanya vizuri kwa kutoa tuzo. Nakumbuka mwaka jana tulihudhuria katika tuzo hizi, lakini nasikitika kusema kwamba idadi ndogo sana ya waandishi wa habari ambao walishiriki katika kategori ya kuwasilisha kazi zao. Kwa hiyo napenda kuwasihi sana waandishi wa habari hususani wa kike, nafasi hii tuitumie vizuri, tushiriki kutoa au kuwasilisha kazi zetu ambazo tunazozifanya. Tumeona hapa Eagle Entertainment imetoa nafasi tatu, tuzo kwa wanaoandika habari za elimu, mazingira, lakini pia na ukatili. Kwa hiyo nawasihi sana waandishi wa habari hususan kanda hii yetu ya Ziwa watume kazi zao kupitia namba 0675653207 ama hassankuku70@gmail.com. Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu wa kike na wa kiume, tutumie nafasi hii au fursa hii ambayo imetufikia sisi wakazi wa kanda ya Ziwa kutuma kazi zetu ili tupate fursa ya kutambulika na kupata tuzo, ili kile ambacho tunakifanya katika jamii zetu kipate kutambulika. Asanteni.